Utumishi wa umma unataka sana uadilifu. Ukishakuwa mwadilifu, hata mtu unayemhudumia atafurahia huduma ya kwako. Hili nimeliongea wakati ule tunajadiliana kule. Lakini pia tunatakiwa kuwa na nidhamu. Nidhamu yaanze hata unavyoonekana, mavazi, ongea yako, unavyomtreat mtu anayekuja kuomba huduma kwako. Tunapashwa kuwa watu wanyenyekevu na watu wenye nidhamu. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya watumishi wenzangu. Kazi nimesikia kwenye ripoti ya mkurugenzi anazungumzia swala la makusanyo. Tumekusanya 84%. Ni kazi kubwa ambayo mmeifanya. Tunahitaji tuvuke hapo, lakini hata hapo mlipofika ni kazi kubwa mlioifanya. Sasa tusizungumze tu kukusanya. Hicho tulichokusanya matumizi yake yakoje? Hicho tulichokusanya kinaonekana kule kwa wananchi, tumekirudisha. Ile 40% ya watu tunayotakiwa tuirudishe kule, mkurugenzi, tumeirudisha, na tumeirudisha kwenye vitu vinavyoonekana. Maana unaweza kuirudisha kumbe umerudisha allowance. Turudishe, tuone angalau madarasa yamejengwa, tuone angalau vyoo vimejengwa, tuone angalau zahanati zimejengwa, ili tuseme kwamba kwenye 40% ya mwaka huu tuliorejesha, shida ya madarasa iliyokuwepo tumeipunguza, na wanafunzi Januari wakija tusione wanafunzi ambao wanasoma nje. Sasa 40% tunayoipeleka kwenye maendeleo tuhakikishe inafika huko. Mimi niseme sisi ofisi ya Rais bila ninyi, bila ofisi ya katibu tawala mkoa, bila ofisi ya dasi, bila ofisi ya mkurugenzi, bila ninyi mliokaa hapo watumishi wenzetu, hatuwezi kufanya kazi. Ninyi ndiyo mikono yetu ya kufanyia kazi. Kwa mtakavyoonyesha utendaji mzuri huku mliko, ndivyo hivyo hivyo na sisi huku juu utendaji wetu mzuri unavyoonekana. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kufanya kazi hizi kwa uaminifu sana. Kuna mambo makubwa matatu ambayo nataka kuyasisitiza hapa. Swala la kwanza ni ukusanyaji wa